Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa idhaa hii bora, akaunti na channel ya Sheikh Yusuf Diwani, ama hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niseme tu kwamba muda huu tupo tayari katika wakati mwingine maridhawa kuendelea kukupa yalo mazuri kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ninaye mwalimu hapa Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Kama ambavyo umeweza kuona muda mwingi tulipoteana, mimi binafsi sijapatikana hapa katika fursa hii kwa muda mwingi sana tulipoteana, lakini leo tuko pamoja hapa kwa ajili ya jambo kubwa maalum ambalo liko hivi karibuni. Jambo gani hilo? Ni tarehe 15 ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana yake katikati ya kuyagawanya masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii itakuwa ni munasaba, nadhani itakuwa siku ya Jumapili ijayo.
Sahihi.
Jumapili inayokuja itakuwa imesanih kwamba ni tarehe 15. Katika tarehe 15 hii kuna tukio kubwa la dua ambayo Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah amekuwa ameiandaa, na hii dua imefanyika huko miaka miwili iliyopita na ikafanya matukio makubwa sana. Ni dua ambayo ina anwani ya naqdhu sihri, au tunasema ni kazi yake kuu ni kuondosha, ni kubatilisha au niseme ni kuondosha uchawi ambao tayari umefanyika kwako, kutengua uchawi ambao umefanyika kwako. Unajua kuna mtu ambaye muda huu tunazungumza amekusha rogwa na machawi, yamempelekea aharibikiwe mambo yake, yamempelekea awe na maradhi, yamempelekea familia yake isambaratike, na wengine imepelekea mpaka uhasama kwenye familia, koo, kwenye kazi na mfano hayo. Sasa moja kwa moja hali kama hii, fursa kama hii ambayo Sheikh ameiandaa ni maalumu kwa ajili ya kuweza kukusaidia wewe mpenzi msikilizaji, popote ulipo, mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wangu hapa, popote ulipo, uko wapi? Uko ndani ya Tanzania, uko nje ya Tanzania, popote katika dunia hii, ichukue nafasi hii ujisajili haraka sana, na kikubwa ni kutuma majina yako matatu kwa upande wa baba, mfano Sheikh, mfano Yusuf Mshindo Diwani. Huu ni upande wa baba, lakini upande wa mama tunasema Yusuf Mwashamba Abdallah mathalani, hivyo tunatoa mfano huo. Maana yake utaona kabisa kwamba hapa tunahitaji, kama unahitaji uingie katika hii dua, jitahidi sana kwa mwongozo wa hii dua Sheikh alivyozungumza, uchambuzi wake na maalumati yake, anakuhitaji wewe uweze kuleta majina matatu kwa upande wa baba, matatu upande wa mama, yani la kwako, la mama na la baba yake mama. Lakini upande wa baba la kwako, la baba na la baba yake baba. Maana yake majina mangapi? Matatu, ili majina hayo yatakuwa yana kazi kupitia hii dua. Siku ya dua hii kuna kombe maalumu ambalo Sheikh ameandaa, na hili kombe lina mambo ambayo ndani yake yanatumika na majina hayo yako ndio yatakuwa yana kazi ndani ya kombe hilo. Na bila shaka majina hayo ni muhimu sana, jitahidi kama unahitaji kuwa miongoni mwa hao, haraka popote ulipochukua nafasi. Na hili kombe litakuwa si kombe kama kombe tu, bali ndani yake lina mambo ambayo yanaingia, vitu vinne vinaingia humo ndani. Sheikh atakuja kueleza ikiwa manemane na mfano wa hayo, atachambua kwa kina na kwa maarifa makubwa kabisa. Bila shaka hii ni fursa ya kuweza kuikopia sana sana sana. Mimi nasema siku zote umuhimu wa kuyafanya haya ni kitu kimoja tu ambacho kinatusukuma kufanya haya, ni pale aliposema bwana mkubwa wa akramun nas, yani akramun nas, akramun nas ma bainal wara rajulun tuqda ala yadi linnasi haja. Basi hili ndio jambo pekee ambalo linatusukuma kwamba mbora mbele za watu yule ambaye watu wengi wanakidhiwa shida zao Kwa ajili ya huyo mtu. Kwa hiyo Sayyidina Yusuf Diwan amechukua nafasi hii ya kutafuta nafasi ya ubora. Kila mmoja anatamani awe bora, lakini Sheikh ameshika sehemu hii pamoja na kufanya kila aina jitihada ili waja wengi wapate nafuu, waondokewe na mitihani, wapate kheri. Na katika hali kama hiyo ndio dua imeandaliwa tarehe 15. Sidhani kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao unakusudia uikose hii dua. Masiku ni machache mno, wahi haraka sana. Utapoipata tu hii clip, basi haraka darasa hili likija kwako, chukua hatua. Unajua mimi nisiwe ni mzungumzaji mno na kuandaa tu hapa, ili mwenyewe mwalimu analo darasa hapa atakuja kulichambua vizuri sana. Na niseme kupitia haya machawi tuliwe kusema na nitasema tena kwamba mwili wako wewe mwanadamu, mambo yako wewe huenda yakapata madhara, huenda ukapata madhara mwili wako, au mambo yako yakapata shida yakaharibika kutokana na sababu za ndani au za nje. Sababu za nje ndio tukasema ni vitu vinne: ni uchawi, mashetani, kijicho na hasadi. Sasa mwalimu yuko hapa kumoreka uchawi ambao kimsingi umekwisha kudhuru mambo yako, umekwisha kudhuru mwili wako, umekwisha kudhuru familia yako, umedhuru watoto wako na kila aina ya mambo yako kwa ujumla. Tarehe 15 ndio naqdhu sihri hapa inafanyika kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua itakuwa live moja kwa moja na muda itakuwa mara tu baada ya kumaliza sala ya tarawih hapo usiku mubashara. Dua hii itakwenda bila shaka watu watashuhudia, wataitikia amin. Ni mara nyingi dua zikienda matokeo yanakuja mazuri sana, watu wengi wamepata mafanikio, na hasa dua hii iliyofanyika miaka hiyo miwili, wengi waliokuwa wamezongwa na kufungwa fungwa na kuharibikiwa mambo yao, maradhi, mateso ya kichawi yaliwaondoka kwa utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwa utukufu wa pale panapogawanya masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena katika usiku, wallahi kheri kubwa itapatikana. Nimwambie tu mwalimu muda huu nimpe nafasi aweze kusema nasi nini ambacho ametuandalia. Je, dua hii ikoje? Sayyidina Yusuf Diwan, naomba nikusalim awala.
Yallah.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tayib. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam akhi, ni muda mwingi kidogo sijapata nafasi hii adhimu ya kuwa pamoja nawe na kuendesha darasa hizi.
Sahih.
Bila shaka mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji yuko hadhir na anahitaji kujua.
Tayib.
Tunasema tunawaandalia dua maalum ya naqdh sihri. Kwa nini tuseme naqdh sihri? Kwanza tuna maana gani na mafuhumu yake ni nini kwa mtu ambaye anatusikiza hapa? Ajue hii dua kwanza taarifu yake nini? Kwa nini imekusudiwa kuwafanyika hiyo?
Sahih.
Alafu kisha nini tunaamini kitafanyika ambacho kitaweza kumfanya huyu mtu ambaye atakayeshiriki kwa majina yake haya akatuma na akatoa utaratibu wake akatekeleza yale ambayo atakuwa ameelekezwa, nini ambacho kinaweza kufanya moja kwa moja yeye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akapata nafasi ya Allah kufanya yale ambayo tunayokusudia, ikiwa ni pamoja na kushambulia machawi hayo. Fursa hii nakupa muda huu tuseme naye mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wetu ambaye yuko hadhiri hapa muda huu sana. Karibu sana.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalalu. Naam.
Al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, bila shaka umeniuliza maswali ya msingi sana katika taarifu ya hii dua ambayo inakusudia kwenda kufanyika biidhnillah subhanahu wa ta'ala mnamo mwezi 15 ya mwezi huu wa Ramadhani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah Sayyid. Naam. Naam.
Dua hii yenye anwani inayoitwa naqdhu sihri. Tukisema naqdhu sihri, maana yake ni kutengua machawi, na ukisikia kutengua machawi maana yake uchawi inawezekana tayari umekushampata mwanadamu, sasa unakwenda kutenguliwa na kuondoshwa, lakini kadhalika kupasuliwa pasuliwa vipande vipande. Lakini kama hilo halitoshi, Na uchawi huo kurejea kwa mtu aliyefanya uchawi kumdhuru mwenzake, ili naye aweze kuliona joto la jiwe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, nadhani umeanza kuelewa hapo. Mimi nataka niulize tu kwa faida moja. Unajua hapa ndo mahala napakusudia mimi. Tumeona katika majeshi mbalimbali kuna kitengo cha kutegua mabomu.
Sahih.
Kipo kitengo maalum kabisa cha kutengua mabomu na wana ujuzi wao katika utenguaji, na yale bomu manake kama asipolitegua likiripuka linaweza kuleta madhara makubwa sana, likaua watu wengi na likaharibu mali nyingi kwa ujumla. Kwa hivyo mwanajeshi yule anatumia hisabu za kitaalamu za kiilmu ili aende akategue lile bomu kwa utaratibu, ingawa ni hatari sana, lakini anachukua tahadhari zote ili analitegua bomu, usalama unapatikana. Ni kama vile mwalimu hapa Saidina Yusuf Diwan, shekhe wetu, kama anatueleza kwamba hii dua inakwenda kufanya ni mfano kama uchawi ambao tayari ushakuja kwako na mfano hayo na unashaleta madhara na, au mwingine madhara hujawahi kuyaona ndo bado yanakusogelea, lakini unaweza kutegua kupitia dua hii ikategua na ukabaki salama. Nadhani kipande hichi mmemuelewa mwalimu katika hali kama hii. Kama nao umeelewa hivyo, twende pamoja tumsikize mwalimu. Naam.
Tayib.
Naam.
Hakika kabisa al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, ndivyo kabisa katika mfano ambao uliotoa ndio mfano sahihi kabisa wa naqdu sihri, kwa maana kutengua kabisa machawi biidhnillah.
Naam.
Na haya si kwa maneno yangu tu, bali pia ni kwa maneno ya bwana mkubwa Abu Hamid Muhammad al-Ghazali.
Yallah.
Al-Imam al-Ghazali ameeleza haya kwa ufasaha mkubwa kabisa, na alipokuwa akitazama aya iliyo ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema wala yuflihu sahiru haithu ata, na wala hawezi kufaulu mchawi kwa mbinu atakazotumia kuroga watu, iwapo kama wewe utajua mbinu za kutegua yale machawi yaliyowapata watu, yakaharibu afya, yakaharibu maisha, yakaharibu mifumo ya utafutaji na riziki pia, yakaharibu mahusiano na mfano wa hayo.
Naam.
Mtu yoyote hawezi kufaulu iwapo mtu huyo atajua mbinu na namna ya kutegua tegua, kama jinsi ambavyo wanajeshi maalum wenye taaluma maalum walivyofahamu mbinu ya kuweza kutegua mabomu na wakayategua vizuri. Ndivyo dua hii inavyokwenda kufanya mnamo mwezi 15 katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini kadhalika tunasema ajilan au ajilan fasawfa yanqalibu sihru ala sahiri nafsihi, iwe itakavyokuwa kwa muda wa haraka au kwa kuchelewa chelewa kidogo, kwa yoyote yule ambaye atakayejisajili na akashiriki nasi katika dua hii, iwe kwa haraka au kwa kuchelewa, uchawi utateguka katika mwili wake na utakwenda kwa aliyemfanyia uchawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na tunasema kisasi ni haki. Kwa hiyo kimrejea yule ambaye aliyofanya na yeye aweze kuona alichokifanya ni kitu kibaya cha hali ya aina gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, sihiri ni nini?
Naam.
Na tumekuwa tukimwona sahib kitabi al-Badili al-Islami, yeye anasema ilam ya akhi anna sihra muqayyadatun bi amri sahiri.
Naam. Naam.
Anasema siku zote hakika ya uchawi namna ulivyo, una uwezo wa kwenda kudhuru na kuleta madhara kwa mwanadamu kutokana na amri na maelekezo ya mchawi. Ameyaelekeza kwako uchawi uje ufanye nini? Je, uje uharibu tu familia yako? Ndio pale utaona ulikuwa na watoto wazuri, wana tabia njema, tabia safi kabisa zinazokubalika, baadaye ghafla wanabadilika, wanakuwa ni watoto wenye tabia chafu, tabia mbaya, tabia za ajabu ambazo hukuwahi kuzishuhudia kabla ya hapo. Kwa nini? Kwa sababu sahiri, mchawi, ameuelekeza uchawi uje ndani ya familia yako ufanye hayo unayoyaona kwa sasa yanaendelea katika familia yako. Ndio maana tunakuambia biidhnillah, fanya haraka ujisajili kwa hurma na utukufu wake Allah, Alafu utume majina yako matatu ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha. Miongoni mwa athari za uchawi, Al-Akhi Sheikh Sabasibul Kubra anasema bwana mkubwa huyu ambaye si mwingine ni Abu Hamid Muhammadul Ghazali.
Naam Sayyid.
Bwana mkubwa huyu anasema wakathirun minna sha'ra walau limarratin wahidatin fi hayatihi. Anasema na wengi miongoni mwetu kuna watu wamejikuta katika hali mbaya, ingawa ni mara moja katika maisha yake, bintikasi mufajiatin, akajikuta ni mtu ambaye anashuka kiuchumi ghafla tu.
Allahu akbar.
Kuna watu wako hivyo, ghafla amejikuta anashuka kiuchumi. Alikuwa mfugaji, mifugo inakufa sana. Alikuwa anafanya biashara, biashara inapata hasara sana. Alikuwa anafanya kazi, kazi zimekuwa hazieleweki. Ghafla kuna baadhi ya watu wamejikuta katika hali ya kushuka sana kiuchumi, kushuka sana kiutendaji wa kazi zao. Kwa hali ya namna hiyo ni kwa sababu ya baadhi ya machawi yaliyoathiri. Tunakwambia jisajili haraka mnamo mwezi 15, ili tumebakiza siku chache sana za usajili wako, ili kadhalika twende tukategue hii mitego ya kichawi iliyotegwa kwa ajili ya kuharibu majambo yako katika hali za aina kadha. Lakini kadhalika fayamrada, baadhi ya watu wapo ambao wamesibiwa na mashaka ya uchawi wakajikuta wanaingia katika maradhi min duni sababin, tena maradhi yasiyo na sababu zinazotambulika kimaarifa ya kidaktari.
Allahu akbar.
Wameingia katika maradhi, wakipimwa maradhi hawana, wengine wanapimwa wanayo yaliyofanana na maradhi ya kidaktari, lakini kumbe vyanzo ni uchawi. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mnamo dua hii ya naqdi sihri, jisajili haraka, zimebaki siku chache sana kufika mwezi 15 katika mwezi huu wa Ramadhani, tukategue kwa password zake tuweze kutegua vizuri machawi yaliyokusibu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii hali inaweza ikampelekea mtu akawa wala yaqwa ala alharakati fajiatin. Inawezekana mtu alosibiwa na madhara ya uchawi akawa mtu hawezi kuziendea shughuli zake ghafla. Ndio utaona mtu alikuwa anafanya kazi hataki kwenda kazini, au anaona uvivu kwenda kazini, hajisikii kufanya kazi, anakuwa ni mtu katika hali za namna hii. Hii ni hatari, tukategue balaa hilo mnamo dua ya naqdi sihri biidhnillah inayokwenda kufanywa mnamo mwezi 15 katika mwezi huu wa Ramadhani. Jisajili haraka, idadi tunayoitaraji inakaribia kabisa kukamilika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unajisajili vipi? Bila shaka kuna namba zetu hizo unazoziona hapo, tuwasiliane, tukupe utaratibu wa namna ya kujisajili, uingie katika orodha ya watu waliojisajili na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo alitosha, al-akh Sheikh Sabasib al-Kubra, wa yash'uru bidhiqi walhazal, watu walosibiwa na madhara ya uchawi, wapo ambao walosibiwa na hatari mbaya kabisa ya kuwa vifua vinabana sana, kama jinsi ambavyo tulivyoona katika mkasa wa ndugu yetu ambaye yeye alituhadithi kutoka katika ardhi ya Oman.
Yalla Sayyid. Naam.
Alituhadithi ya kwamba alikuwa na tatizo lile la kuwa kwamba kuna kitu kinapanda kutoka tumboni kinakuja mpaka kifuani katika hali za aina kadha, hali mbaya kabisa hii ilikwenda, lakini baada ya dua naqdi sihri katika miaka miwili iliyopita, lakini kadhalika na akapata kombe lile biidhnillah subhanahu wa ta'ala, makubwa yalikwenda kupatikana kwa hurma na utukufu wake Allah. Alitapika vijidudu vinavyofanana na vyura, fungu la kwanza, fungu la pili na fungu la tatu. Kwa kweli dua ilifanya mambo makubwa, na baadaye usiku akaona kivuli kinatoka mwilini mwake. Baada ya hapo hali ile ikamuondoka, mpaka sasa ni mwaka wa pili anaendelea na shughuli zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa mujibu wa bwana mkubwa Abu Hamid Muhammad Al-Ghazali anasema mtu anaweza kupata maradhi kutokana na uchawi, maradhi yanayotafsirika kidaktari au yasiyotafsirika, lakini anawezekana akawa ni mtu ambaye haoni hamu ya kwenda kazini kwake, lakini kadhalika anaweza akahisi dhiki ya kifua katika hali za aina kadha, walhazal, na hata kuwa anakonda sana mara kwa mara, wayakhsara, na anapata hasara katika kila anachoshika, kila kazi anayofanya yeye anapata hasara, kila jambo analoshika yeye anapata hasara, Kila akitaka mahusiano mazuri na mtu ambaye bila shaka mtu huyo atakuwa ni msaada kwake, panatokea mizozo na migongano. Hii ni hatari. Tunakuambia mnamo mwezi 15 twende tukategue mitego ya kichawi kwa kupitia katika dua naqdi sihri, dua ya kutengua masala mazima ya kichawi katika hali za aina kadha. Lakini wayashuru bilqunut, kadhalika mtu anaweza kuwa anahisi kukata tamaa katika kila jambo, anajikatia tamaa, lakini wal inhimak, lakini kadhalika na kuvuruga alichonacho, anakuwa katika hali za namna hiyo. Wataabi, na hata kuchoka, kujionea zake, ni mtu anayechoka kufanya majambo ambayo yanaweza kumletea faida ye mwenyewe na yakailetea faida familia yake katika mazingira kama haya. Wewe ambaye unajiona kuwa katika hali za namna hii, tunakuambia jisajili haraka biidhnillah katika dua maalum, dua ambayo aliyoeleza bwana mkubwa Abu Hamid Muhammadu Al-Ghazali.
Yalla.
Sharti za hiyo dua ni kama ifuatayo. Al-Akhi Sheikh Sabasi wal Kubra anasema Al-Imamu Al-Ghazali, taktubu wa tamhu wa tashrab wa qabla shurub da'i al-asala wa sidra wa manemane.
Naam.
Anasema utaandika hii dua kwa jina la kila yule ambaye unayetaka machawi ya muondoke, na utaandika, baada ya kuiandika utaifuta iwe kombe maalum, alafu utaweka ndani yake asali kidogo, kisha utaweka ndani yake mkunazi kidogo, kisha utaweka ndani yake manemane kidogo, kisha utaweka ndani yake msaka uchawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Baada ya hapo, watatlu baada ismi man aradta naqda sihri, lakini utasoma kwa idadi ya jina la yule ambaye unataka uchawi utenguke, uteguke biidhnillah kutoka katika mwili wake, na itasomwa katika hali ifuatayo. Nataka nisome kidogo, ndugu mfuatiliaji aweze kufahamu nini kilichokusudiwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naqadtu wa abtaltu an fulani ibn fulani. Hapa unataja jina upande wa baba, yani naqadtu wa abtaltu an fulan, kwa maana tunaweza kusema an Yusufu ibni Mshindo ibni Diwani. Hapa panatajwa majina ya upande wa mama, kitaban wa qiraatan. Kwa kuandika utafanya hivyo ili patikane kombe ya kutegua uchawi, na kwa kusoma utafanya hivyo ili ipatikane kisomo chenye password maalum ya kutengua uchawi kinachokwenda sambamba na hisabu za jina lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. An ainaihi nadhirataihi wa an udhnaihi sami'ataihi wa an lisanihi baina kaffaihi wa an yadaihi batishataihi wa an rijlaihi mashiyataihi wa an qalbihi baina jambaihi min sihri al-ahrash wa min sihri ma jaa bihi al-yawm wa min sihri ma jaa bihi amsi wa min sihri al-alamati bil-unsi wa anqudu wa ahullu sihra an-nisa'i al-mushmirati al-adhyal wa fa'ilati al-athari wa qatilati al-afrakhi wa sihri qilin wa qala wa sihra ma yu'malu fil awtari wal abram wa ma yu'malu fil muthuli wa yusawwiru fit tini wal ajin wash-sham'i bi tayri ma man fil awdiya wa ma'a ru'usil jibali wa ma yuqta'u ma kasril ibri wa qita'ul masamir wa sahalil hadidi atiquhu wa jadiduhu wa min sihri ma yu'malu fi rishil hudhudi wal asafir wa admighatil fili wal hamir wa bataltu dhalika kullahu an fulan ibn fulan. Hapa unataja majina ya mtu ambaye unayetaka uchawi utenguke na uteguke na uondoke upande wa mama. Kwa hiyo an Yusufu ibn Mwashamba binti Abdillah. Alafu sasa unakuja kugongelea msumari biazimati llahi ljabbari lwahidi lqahar. Qala Musa ma jitum bihi sihru Inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin ila akhiri dua. Dua ni ndefu mpaka mwishoni mwake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii imefanya miujiza mikubwa kabisa. Watu ambao hawakutarajiwa kupona kwao Allah amewaponya, walitoa vitu vya maajabu. Na wewe kama utajisajili, alafu baada ya dua tukafanya mawasiliano na wewe, ukafanya ukamilishaji wa gharama za kuagizwa kombe, ili kombe yako ikufike hapo ulipo biidhnillah, na uitumie kwa utaratibu ambao tutakao kuelekeza. Bila shaka kama jinsi ambao machawi yaliyotoka dhahiri kwa wenzako na wewe ukayaona kwa macho yako, nawe bila shaka utakwenda kuyaona biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah. Jisajili haraka, siku zimebakia chache sana kufikia mwezi 15 ambao ndio siku maalum ya dua baada ya sala ya tarawih. Jisajili haraka kwa namba hizo, tukupe utaratibu namna ya kujisajili. Wenzako tayari wameshajiweka katika orodha iliyokuwa bora biidhnillahi alkarim.
Taban biidhnillahi alkarim, ndivyo Saidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah anahitimisha maneno yake akiyozungumza hivyo. Ishara ni kwamba tunakwenda kulishuhudia tukio kubwa la dua tarehe 15 ya mfungo huu wa Ramadhani, ni munasib na siku ya Jumapili hii. Jitahidi sana, namba hizo za simu ndio muhimu sana kwako. Tumia namba hizo, namba zake mwalimu, namba zake Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali binafsi kabisa. Ukituma SMS yako, ukituma voice yako, ukimpigia simu, namba hizo mbili hapo unaziona, unasema nayo moja kwa moja. Tumia namba hizo, piga simu sasa, tuma SMS sasa, tuma voice sasa, ili upate nafasi ya kujisajili mapema kabla ya siku hiyo, kwa sababu zimebaki ni siku chache mno. Leo ukiangalia tumebaki kama siku 3 au 4 hivi zimesalia, kama siku 3 au 4 iwe tayari siku hiyo imefika. Kwa hiyo chukua hatua haraka sana, wahi sasa. Lakini kisha angalia fursa hii iliyoje, kwamba wewe kama uko nchi yote ile, baada ya dua hii utafanya tu kuweza kuona unatuma kiasi cha kuweza kusafirishiwa tu hili kombe, na sio kombe kama kombe ulizoea labda la maji tu basi, ni kombe ambalo ndani yake lina vitu vinne viko ndani yake, na vitakuwa na nguvu kubwa katika utendaji wa ajabu hapo ulipo, kwako wewe, mwili wako, nyumba yako, mji wako, gari lako, chombo chako, biashara yako, chochote kile ambacho kipo hapo. Hii kombe unaweza kupewa nafasi ya kupewa maelekezo namna ya kutumia na kheri kubwa ikapatikana. Kumbuka mimi ni Dr. Sheikh Sabas Al-Kubra, nilikuwa naye mwalimu Sheikh wangu Al-Habib Muadham Sahibu Al-Fakhama, mwalimu wetu huyu, dira yetu, na bila shaka tunavuna mengi kutoka kwake. Ukiona tunasema sema maneno, basi ni yeye ndo amefanya tuseme. Mwenyezi Mungu amweke, Allah ampe siha na afya iliyokuwa bora kabisa, lakini pia aendelee kutupa faida mbalimbali ili nasi tukipata nafasi tukupe pia. Walillahi alhamdu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.